Amani ya Mungu iwe juu yenu. Ndugu zangu, awali ya yote niwapongezeni sana kwa yale ambayo mnayafanya. Kama alivyosema askofu, mnachofanya sio kwa ajili ya kupata pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji yenu, lakini pia mnafanya jambo kwa ajili ya taifa letu, na si kwa ajili ya taifa letu tu, lakini pia mnafanya jambo kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kazi ni ibada. Kazi yoyote ya halali ni ibada. Kazi ya haramu ndio inakuwa sio ibada, lakini kazi ya halali ni ibada ambayo unapofanya pale Mungu anaitambua na Mungu anatia baraka ndani yake. Nasema hivyo kwa sababu vinginevyo labda wengine wangeenda kuwa kwenye kazi nyingine za kuiba na vinginevyo na kuuza madawa na vinginevyo, vyote ni vitu vya haramu. Lakini leo hii mtu ameamua kuja hapa, anabeba matofali, anafanya vitu mbalimbali vigumu ili aweze kupata riziki yake, jasho lake litoke katika njia iliyokuwa sahihi na ya halali. Hivyo ni jambo ambalo mnalifanya zuri na ni jambo la ibada na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anawaangalieni kwa kile mnachokifanya. Katika dunia tunayoishi, pamoja Mwenyezi Mungu ametuumba na pamoja na maamrisho yake ya kumwabudu yeye, lakini Mwenyezi Mungu pia ametufundisha utiifu kwa viongozi wetu, kwa maana ya utiifu kwa serikali tulizo nazo. Tunafundishwa sisi katika Qur'ani kwamba tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na tutii wale waliopewa mamlaka na Mwenyezi Mungu. Sasa wale waliopewa mamlaka ambapo ni serikali, kuna namna ambazo lazima ziwepo miundombinu ya wao kufanyia kazi ili waweze kutuongoza, kuturatibu, kutushauri na kuangalia mambo mbalimbali kwa ajili yetu sisi raia wa nchi. Na miongoni mwa vitu kama hivyo ni vitu kama hivi ofisi. Ofisi ni sehemu muhimu, kituo muhimu ili sasa serikali yetu iweze kupata sehemu, serikali yetu hapa mkoa wa Mbeya ipate sehemu sasa kuweza kuratibu mambo yote ya mkoa wetu, kuweza kutoa huduma kwetu sisi wananchi. Lazima iwepo sehemu nzuri na ya kutosheleza. Na tunashukuru Mungu, serikali yetu kuu ambayo ni sikivu na ina maono mazuri kwa nchi yetu ikaonelea itoe mabilioni ya fedha. Tuliambiwa hapa zaidi ya bilioni 6 zimetumika katika ujenzi huu. Ni hela nyingi sana. Serikali imeona umuhimu huo na ikaona kuna umuhimu kutoa kwa ajili ya mkoa huu ofisi iweze kuwepo. Kwa hiyo ni kituo muhimu, ni nyumba muhimu sana ambayo mnaitumikia na mnaijenga, kwa sababu zitatoka huduma za kila namna. Zitawasaidia matajiri, maskini, mafakiri, mayatima na raia wote kwa ujumla watapata huduma kutoka hapa. Kwa hiyo mna jambo lenu kwa Mungu kwa kile ambacho mnakifanya hapa. Sasa lingine ambalo nawaasa ni kwamba katika jambo lolote linalofanyika changamoto hazikosekani. Mko hapa mnashughulika, lakini lazima tu, sidhani kama itakuwa hivi hivi, jinsi ambavyo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu sisi wanadamu, lazima kuna magumu yanakuwepo tunayapitia. Kwa hivyo najua lazima kuna changamoto tofauti mnaweza kuwa mnakutana nazo, ima zitokane na baadhi yenu au watu wengine tu wasiotakieni mazuri nyie na wasiotakia mazuri nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa dini tumekuja hapa kushikamana na nyie wenzetu. Msijione mko peke yenu, mjione kwamba mko na wenzenu wengine, mko na viongozi wenu, mko na wazazi wenu ambao wanawafikirieni na wanapenda kile mnachokifanya. Tumekuja ili tujielekeze kwa Mungu, aweze Mungu kusaidia kama kuna changamoto mbalimbali ambazo najua lazima zipo, kuna shida tofauti, kuna mambo hata mengine ya kiibilisi. Shetani ana mkono mrefu, mengine hata labda ya kishetani yanafanyika ili kuwaondoeni nyie katika njia, kuwaondoeni nyie katika uzalendo wenu wa nchi yenu. Kwa hiyo tumekuja tujielekeze kwa Mungu ili tuweze kufanya hilo kwa ajili yenu na kwa ajili ya nchi yetu. Tujielekeze kwa Mungu na Mungu asaidie pia ujenzi huu uweze kukamilika kabisa katika muda wa haraka iwezekanavyo.
Viongozi wa serikali walituita kwa kutushirikisha juu ya azma ya serikali kujenga jengo zuri la kimkoa. Ndugu zangu, kama mnavyojua, mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa au miji ya muda mrefu sana katika Tanzania. Na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya viongozi wetu kuwaza kuwa na jengo la kisasa, na hata asante kwa rais wetu ambaye ametoa pesa kwa ajili ya jengo hili. Na pia naendelea kushukuru sana uongozi wa mkoa kwa sababu kwa mkoa ambaye ni rafiki yetu, mtumishi mzuri na wasaidizi wake wameweza kuchukua maono haya na kusimamia jengo hili. Sisi kama viongozi wa dini, kwa kuwa tulishirikisha tangu mwanzo wakati naanza hapa, tunapoona jengo kama hili linapendeza, kwanza tunamtukuza Mungu na kuwashukuru sana viongozi wa serikali kwamba kazi hii inafanyika vizuri. Ndio maana hata asubuhi ya leo walipotuita kwamba tuwepo kuona maajabu haya yanayotendeka, hatukusita kufika. Lakini hawa viongozi wasingefanya kazi bila nyie.
Wenzangu wamesema hapa, ninyi ndio watumishi. Niwapongeze sana maengineer, niwapongeze sana viongozi wetu mnaosimamia, maana jengo hili linapendezesha mji, sio mji tu, lakini la hadhi la kwamba nchi yetu na mkoa wetu miongoni mwa mikoa ya zamani tangu enzi hizo, ni kwamba imeleta hadhi kubwa na heshima kubwa kwa sisi sote. Wengine wenyeji tumezaliwa Mbeya, wengine wageni, lakini wote Tanzania ni yetu hapa. Tunamshukuru sana Mungu. Niwashukuru sana ninyi wafanyakazi. Hii kazi mnaoifanya ni njema mno. Wameeleza viongozi wenzangu hapa waliotangulia. Hii kazi inapotendeka hivi, wewe na mimi inawezekana siku nyingine tusiwepo, tuwe miji mingine ama nje ya nchi, lakini bado watoto, wajukuu zetu, ndugu zetu wengine, kama Mungu atakuwa hajarudi bado kuchukua dunia hii, bado majengo haya yatadumu kwa muda mrefu. Mkono wako uliofanya hapa ni wa baraka. Niwashukuru sana wanaume na wanawake wote waliopo hapa, na ombi letu, kazi mnayoifanya hii kwa kweli ni utumishi. Tunaposema utumishi, sio lazima kwamba ni ajira ya kwamba wewe boss fulani. Hii kazi mnaofanya kiutaalamu, wengine mmejifunzia labda hapa, ni wasaidizi mnafanya hiki na hiki, hiyo ni kazi nzuri, umeweka mkono wako hapa, ambao tuendelea kukumbusha na kuwasa tena, fanyeni kama ni kazi yako, hata kama unapata posho. Hii ni ya thamani sana. Na kweli katika eneo lolote kunakuwa na changamoto. Hizo changamoto sisi kama viongozi wa dini tunawaombea, tunaiombea serikali. Ninyi wengine wote hapa ni washirika wetu. Uwe Mkristo ama Muislamu, unakwenda kwenye ibada. Naamini hivyo. Na sikubaliani kwamba unaenda kwenye mizimu. Wote hapa ni watu wazuri, mnaonekana kwa sura. Ni kwamba katika ibada tunafundisha kwamba ni lazima tuibebe serikali kwa maombi, tubebe wafanyakazi kwa maombi, na ndicho tunachofanya. Hata ninyi wakati mwingine hamtafikiwa, tunawaombea kwenye kazi hizi, ndio maana mko salama. Na leo tuko hapa kwa muda huu, tunataka tutamke neno moja mbele za Mungu kwamba Mungu, viongozi wetu wa serikali wanathamini, wanatambua kwamba wamewekwa na serikali na Mungu, na ndio maana sisi kama viongozi tutakuja hapa tumuombe Mungu aendelee kufanya kazi nzuri na ninyi muwe salama, mmalize kazi salama, na kupitia kazi hii Mungu akawabariki zaidi na zaidi.
Atakayejaribu kuleta ushirikina wowote kwenye jengo hili, lazima mkono wa Mungu utamuelemea na lazima atasalenda na atatubu. Kwa hiyo tunakwenda kutangaza, yeyote anayetumia njia yeyote kufanya jengo hili kwamba liwe na mauzauza, Mungu atakwenda kushughulika naye. Lakini pia tunaenda kuomba ulinzi juu yenu. Naomba kadhi wetu wa mkoa atafanya dua. Kwa hiyo kwa kumheshimu Mungu tutafunika macho yetu na dua itaendelea.
Bismillahir
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum.
Mwenyezi Mungu wape nguvu wafanyakazi wanaojenga jengo hili, wasipatwe na jambo lolote baya mpaka wakamilishe kazi hii kwa nguvu zako na rehema zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Shukuriwe Mungu kwamba unaweza kutukusanya pamoja kama wana wako na watoto wako chini ya dari hili. Shukuriwe Mungu kwa ajili ya amani unayoijalia nchi yetu ya Tanzania. Ushukuriwe kwa ajili ya viongozi wetu uliowajalia hekima na busara. Tumefika mahali hapa Mungu wetu kuomba ulinzi wako na fadhili zako katika jengo hili. Kama wana wako walivyotangulia kuomba, na sisi tunaomba tena kwako Mungu. Tunaomba ulinzi wako katika jengo hili. Tunaomba ulinzi wako kwa wanaojenga, mafundi na wasaidizi wao. Tunaomba ulinzi kwa kila mtu anayehusika kwa namna moja nyingine katika ujenzi wa jengo hili. Kutujalia moyo wa kupenda kulipa kodi ili taifa hili lipate kuendelea. Maana tusipolipa kodi hatuwezi kufanya miradi ya maendeleo. E Mungu wa neema, usaidie kila mmoja katika nchi yetu kujua wajibu huu ni wetu sisi wote. Endelea kutubariki na kutulinda. Tunamwombea mkuu wetu wa mkoa, endelea kumjalia nguvu na busara.
Tunaombea na wakuu wa mikoa wengine watakao kuja kutumika katika jengo hili. Pasiwe mahali ambapo haki za watu zinavunjwa, pawe mahali ambapo haki za watu zinatetewa na kusimamiwa, pawe ni mahali ambapo rushwa inakemewa kwa nguvu zote.
Kwa kweli, kwa niaba ya wafanyakazi, ya watumishi ambao watatumia jengo hili, nafahamu kwamba wakati tunaweka msingi tuliwaita mkaitikia, na wakati jengo likiwa katikati tuliwaita mkaitikia, na sasa tumewaita tena kwa sababu tulikuwa tunafahamu mna ratiba, tukawaomba muanzie hapa ili mtupe baraka zenu tuweze kumaliza jengo letu. Tunatarajia kuingia ndani ya wiki moja ijayo. Kwa hiyo Jumapili tunatarajia kuingia. Kwa hiyo tukasema sio vizuri, mkuu wa mkoa akaomba sio vizuri akaingia hapa bila wakfu wenu. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa sana tunawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Mbeya, kwa niaba ya wafanyakazi na kwa niaba ya watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Mbarikiwe sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyejalia kufika siku hii ya leo. Mkuu wetu wa mkoa ameita viongozi wa dini katika jengo hili la ofisi ya mkuu wa mkoa ambalo ni jengo jipya, kuja kuona maendeleo namna serikali ilivyolihudumia jengo hili, kulijenga kwa gharama kubwa na maandalizi ya kutaka kulifungua jengo hili kuanza kutumika. Kwa kweli jambo hili tunashukuru sana kama viongozi wa dini, lakini pia tunaishukuru serikali yetu kuu kwa kutoa pesa kuwezesha kupatikana ofisi nzuri katika mkoa wetu huu wa Mbeya.
Tunamshukuru sana Mungu kwamba ujenzi sasa unakwenda unakamilika na tunaona kazi nzuri imefanyika. Serikali imetoa pesa nyingi na sasa ofisi za serikali tumeambiwa Jumapili zinaanza kufanya kazi hapa. Tunamshukuru Mungu na kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa, lakini kipekee tunampongeza sana rais wetu kwa upendo anaoonyesha kwa mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kusini. Tumepata ofisi ya mfano, ofisi ya kujivunia, ofisi ya kufanya kazi. Kwa kweli ni mahali pazuri sana.